Nchi ya Irani kupitia viongozi wake na IRGC wameapa kupigana hadi mwisho, yani kufa na kupona, kama vita vya Israel na Marekani vitarudi tena. Hii si kauli moja tu, bali ni msimamo ulioundwa mara kwa mara katika mahojiano mbalimbali na viongozi wake katika mwaka huu wa 2026 dhidi ya vita hii ambayo inaendelea. Sasa kauli za viongozi mbalimbali, mfano mmojawapo ni Mojtaba Khamenei ambaye huyu ni kiongozi mkuu mpya, na maofisa wa juu wamesema kwamba Irani haitasarenda, itapigana hadi mwisho na haitakubali kushindwa kwa jambo lolote lile. Wameahidi kulipiza kisasi kwa vifo vya viongozi wao na raia ambao wamefariki. Jeshi la walinzi la mapinduzi la IRGC na jeshi la kawaida limeapa kupigana hadi mwanaume wa mwisho, kufa au kupona, kama vita vitazuka tena, na wamesema kwamba hakuna kujisalimisha na wataendelea hata kama itabidi kuokoa maisha yao yote. Wakati wa vita Machi hadi Aprili mwaka huu 2026, Irani ilipiga makombora na droni dhidi ya Israeli na malengo ya Marekani na ikiapa kuendelea kulipiza kisasi. Badala ya mapitano ya kusitisha mapigano hayo, Irani walisema kwamba itazingatia mapato hayo, lakini kama Israeli au Marekani watarudi tena vitani na watajibu kwa nguvu zote na hawatakubali kushindwa. Kauli kama hii, tutapigana hadi mwisho na hakuna kujisalimisha na hatutawalipa kwa damu, zimerudiwa na maafisa wa kijeshi na serikali mara nyingi sana katika mambo yao na mijadala ambayo walikuwa wanajadili kuhusu vita hii. Kuna sababu za msimamo mkali ambavyo Irani wanafanya. Ya kwanza ni kisasi cha vifo vya viongozi. Viongozi wao kama Ali Khamenei na maofisa wengine katika mashambulizi waliuawa, ambapo wanataka walipize visasi kwa wale wote ambao waliwaua. Jambo lingine ni kutetea heshima na kutoa ujumbe kwamba Irani sio nchi ya kushindwa kirahisi katika vita na mambo kama hayo. Na walikuwa wanataka kutoa moyo kwa wapiganaji na raia ambao wamepata shida na maafa mbalimbali katika sehemu ya vita hiyo. Kuna mapatano ya kusitisha mapigano yanayoendelea, lakini mvutano bado hupo, hasa Strait of Hormuz na programu ya nyuklia. Irani inaendelea kuandaa jeshi lake imara na inasema itajibu mara moja kama kuna shambulio lolote jipya ambalo litaweza kutokea. Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba kauli ya kupigana kwa kufa hadi kupona inamaanisha kwamba watapigana bila kujisalimisha na kuwa tayari kutoa maisha yao yote na kulinda nchi yao. Kauli hii ya kimkakati ya kimoyo iliyotolewa na baadhi ya viongozi na kuunganisha wa Irani, hii inaonyesha kwamba Irani haitakubali kushindwa kwa urahisi na itatumia silaha zake zote na makombora kama drone pamoja na meli kwa vita kama ikitaka kurudi muda wowote ule.